Miili ya watu wote 11 waliopoteza maisha baada ya ndege ndogo ya kampuni ya Coastal Aviation kuanguka ndani ya hifadhi ya Ngorongoro mkoani Arusha yapatikana. Rais mpya wa Angola amfuta kazi mkuu wa kampuni ya mafuta nchini humo ambaye ni binti wa zamani wa rais aliyemtangulia Jose Eduardo Santos. Katika michezo, ligi kuu ya soka Tanzania bara ya Vodacom yatarajiwa kurejea mwishoni mwa wiki baada ya kusimama kwa muda wa kupisha mechi za kirafiki za kimataifa.
Naam, popote pale ulipo mtazamaji wa Channel 10, karibu katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo ambayo unaipata moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya channel10.co.tz. Mtazamaji, endelea kuingia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, Twitter na Instagram ya Channel 10 mtandaoni kwa siku ya leo. Kuhusu mada iliyopo Channel 10 mtandaoni kwa siku ya leo inayohoji, je, unadhani sera ya utengaji wa maeneo maalum kwa ajili ya vijana ambao watakuwa wamepatiwa ujuzi kufanya shughuli za kiuchumi itachochea kasi ya vijana kujikwamua kiuchumi? Maoni yako yatasomwa hapo baadaye na Clement Sila mara tu baada ya taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Mimi ni Boniface Magupa, tunaanza na habari za kitaifa. Aliyekuwa mhasibu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU Godfrey Gugai pamoja na wenzake watatu wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na jumla ya mashtaka 43 yakiwamo ya utakatishaji haramu fedha na kugushi. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni George Makaranga, Leonard Mabai, Alois na Yasin Juma Katera. Fred Mwanjala anaripoti.
Mbele ya hakimu Thomas Simba, mwendesha mashtaka wa serikali Wakio Simon ameiambia mahakama kuwa mhasibu huyo wa zamani wa TAKUKURU ambaye ni mshtakiwa nambari 1 katika shtaka la kwanza katika kipindi cha Januari 2005 na Desemba 2015 akiwa mtumishi wa umma mwajiriwa wa TAKUKURU alikutwa na mali yenye thamani ya shilingi bilioni 3.6 kinyume na kipato chake halali kwa wakati huo, na awali alikutwa na mali yenye thamani ya shilingi milioni 852.1 ambapo alishindwa kutoa maelezo ya uhalali wa umiliki. Katika jumla ya mashtaka 43 waliosomewa washtakiwa hao wanne, mshtakiwa wa kwanza peke yake anakabiliwa na mashtaka 20 ya utakatishaji fedha. Shtaka la pili mpaka la 22, Gugai katika tarehe isiyofahamika kati ya Januari 2016 na Juni mwaka huo anashtakiwa kwa makosa ya kugushi, kuficha uhalali wa vitalu na kuviuza kwa wahusika katika mikoa ya Dar es Salaam, Arumeru, Mbweni JKT, Ununio Kinondoni, Mwambani mwa Korongo Tanga, Bunju Kinondoni Dar es Salaam, Nyamhongolo Mwanga Bugarika Mwanza, Kiseke Mwanza, Nyegezi Mwanza, Kaole Bagamoyo, Buyuni Temeke, Dodoma, Itega Dodoma na Mwongozo Temeke, Mwakidila Magaoni Tanga na Nyegezi Mwanza. Katika shtaka la 23 mpaka 43, mtuhumiwa huyo anakabiliwa na shtaka la utakatishaji fedha. Baada ya mashtaka kusomwa, upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Alex Mgongolwa ulipinga mashtaka yote nambari 23 mpaka 43 kwa maelezo kuwa hayakukidhi vigezo vinavyotakiwa kwa kuwa kugushi ili kuthibitishwe kuna hatua nne ambazo upande wa mashtaka haukuziainisha na kuiomba mahakama iyaondoe. Kufuatia mabishano ya kisheria kati ya upande wa jamhuri na upande wa utetezi, Hakimu Thomas Simba ameahirisha shauri hilo mpaka Desemba 4 mwaka huu ambapo mahakama itaamua aidha mashtaka hayo yaondolewe ama yabaki. Washtakiwa wote wamekana mashtaka dhidi yao na wamepelekwa rumande mpaka siku ya shauri hilo itakapotajwa tena. Fred Mwanjala, Dar es Salaam.
Katika kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano ya Tanzania ya viwanda, kampuni ya Equator Juma Suma JKT iliyopo Mlandizi mkoani Pwani kwa kushirikiana na kampuni ya China ya Dongfeng inatoa mafunzo kwa vijana wa Kitanzania ya uunganishaji wa matrekta kutoka nchini China kupitia kiwanda chake kilichopo Mlandizi. Hamisi Sulemani anaripoti.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mtendaji wa kiwanda hicho Robert Ndege amesema wahandisi kutoka kampuni ya Dongfeng ya China walianza kutoa mafunzo kwa vijana watano wa Kitanzania ambao wamefuzu na sasa wanaweza kuunganisha vipuli mbalimbali vya matrekta 8 kwa siku.
Tumechukua wahandisi kutoka Dongfeng Uchina ili waje kufundisha wahandisi wetu hapa nchini, na baadaye sisi wenyewe kama Tanzania tuendelee kuassemble bila kuwahitaji wao.
Bwana Ndege amesema wanatarajia kujenga kiwanda cha kutengeneza vipuli vya trekta katika eneo hilo la Mlandizi, ambapo tayari wamefanya mazungumzo na kampuni ya utengenezaji magari ya zimamoto ya Urusi Ili kujenga kiwanda cha kuunganisha magari hayo hapa hapa nchini.
Kubaliana na wao wamekubali kutransfer technology ije kwetu hapa Tanzania. Kwa kuanzia, kuna gari moja ambalo tuliunganisha kule Urusi kwa kushirikiana nao, na gari hilo tulikuja nalo lilikuwepo hapa, lakini kwa sasa wenzetu tumeuzia wenzetu wa kampuni ya Suma JKT Guard.
Meja mstaafu Zabron Modest ambaye ni afisa ufundi na mtaalamu wa vipuri amesema utengenezaji au uunganishaji wa matrekta pamoja na magari ya zimamoto hapa nchini utapunguza gharama kubwa za uingizaji kutoka nje na kuokoa fedha za kigeni, lakini pia utaongeza ajira kwa vijana, ambapo vijana zaidi ya 50 watakaopatiwa mafunzo ambao wataajiriwa katika viwanda hivyo.
Jukumu la mimi kubwa ni kuhakiki kwamba hiyo trekta ina ubora unaokidhi mahitaji ya trekta la kilimo, na kwa sababu hiyo ndio shughuli yangu. Vipimo vyote, urefu wa trekta, upana wa trekta, kima cha trekta, uzito wa trekta, uwezo wake wa kuvuta, uwezo wake wa kuhimili ardhi mbalimbali, winchi iliyoko pale, 3 point hitch, PTO ambayo ndio multi purpose kwa matumizi ya zana mbalimbali, iko kwenye standards zinazokubalika. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumepata trekta hii DF Dongfeng zinakidhi haya mahitaji yote katika standards za ISO, Universal standards, sio Chinese standards. Kwa hiyo tunazo hapa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amevikabidhi vituo na hospitali 10 za mkoa wa Dar es Salaam mashine za ultrasound za kisasa aina ya GV scan zenye thamani ya shilingi milioni 143, ikiwa ni kutambua mchango wa hospitali hizo katika kutoa huduma bora ya uzazi kwa mama na mtoto. Saidi Makala ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza katika hafla fupi ya kukabidhi mashine hizo na zawadi nyingine kwa wahudumu wa afya, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amesema kuwa ni jambo lenye kutia moyo kwa wahudumu wa afya na kuendelea kufanya kazi kwa weledi katika kuhakikisha uzazi salama, ambapo vifo vya mama na mtoto vinapungua mkoani Dar es Salaam kama sio kumalizika kabisa. Amewataka wataalamu hao kuendeleza uadilifu na kuchapa kazi kwa kuwa mkoa wa Dar es Salaam umejikita zaidi katika kuhakikisha wananchi wake wanakuwa na afya bora na wanaepukana na maradhi ambayo mara nyingi yamekuwa yakigharimu maisha ya watu walio wengi.
Vifaa hivi na imani kabisa ya kwamba vitaenda kutunzwa, kwa sababu kwa vile 10 maana yake unaongelea milioni 150, bado zawadi zingine ambazo zimeendelea kutoka hapa. Kwa na uhakika kwamba mtaendelea kuvitunza, vitaendelea kutumika, na zoezi hili mimi naamini linafaa kufanyika kila mwaka, ili kila mwaka tuone nani anastahili kushinda. Na hii inaenda kwa ajili ya taasisi, na nimeona zawadi zingine zinaenda kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, nafikiri yale maboksi mengi.
Naye mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Grace Magemba amesema mashine hizo ambazo mkuu wa mkoa amekabidhi zitasaidia utambuzi wa mapema wa matatizo ya uzazi ambayo yanahitaji mama mjamzito kuwahishwa katika hospitali kubwa kwa msaada zaidi. Kauli ya mganga mkuu imeendana sambamba na mshauri mkuu wa kiufundi wa mradi wa kujenga uwezo wa CCBRT Dr. Brenda Squares Dimelo ambaye amesema mpango huo wa kuzipatia hospitali mashine za ultrasound ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa miaka 7 wa kuwajengea uwezo watumishi wa afya na kuboresha miundombinu ya kiafya. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Makala, Channel 10.
Asante sana Saidi Makala kwa taarifa hiyo. Kwa sasa mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuendelea na taarifa yetu ya habari.